Yesu alikuja wakati wa elimu ya uponyaji, uganga na tiba.
Sawa sawa. Sawa.
Ndiyo maana miujiza na maajabu mengi ya Bwana Yesu yalitengenezwa katika mtindo huo pia.
Sawa.
Yeye akaponya, yeye akaponya wenye, akafufua. Miujiza yake ililetwa kwa wakati huo kulingana na mahitaji ya wakati.
Ya wakati.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo nabii wa mwisho.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo vitu vyote walivyofanya mitume wa nyuma yeye kapewa. Alafu akapewa cha ziada, yeye akawa miongoni mwa watu wanaofundisha sayansi na teknolojia. Kwa sababu zama tulizonazo ni zama za sayansi na teknolojia.
Na teknolojia.
Qur'ani ina baadhi ya vitu imefundisha, Biblia haivijui hata kwa bahati.
Na ndivyo kwenye Qur'an, kwenye Biblia havi.
Yaani akitokea mwanamme wa kujibu kupitia Biblia, mimi nampa milioni 200.
Du.
Havipo. Viko vitu ndani ya Qur'ani kwenye Biblia havitajwi. Alafu viko vitu Biblia haitambui, yani bubu haijui.
Haijui.
Yani imesema uongo. Biblia iko vitu vya kisayansi imesema uongo.
Sawa sawa kama
Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 11 aya nambari 6. Sura ya 11 surati Hud aya nambari 6. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu 'ala al-ma'i. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume na anawaambia Waislamu, wal ardha, yeye ndiye Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, fi sitati ayami, katika nyakati sita.
Sawa sawa.
Wa kana arshuhu ala almai, na arshi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa juu ya maji wakati anaumba. Hiyo ni Qur'ani sura ya 11 aya nambari 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha uwezo wake katika kuumba, na hiyo ni Qur'ani. Siku katika Qur'ani zimegawanywa kwa makundi matatu. Kundi la kwanza ni siku ya kuchomoza na kuzama kwa jua. Siku ya pili ni siku ya uumbaji ambayo Mungu alitumia kuumba. Qur'ani ndiyo imefundisha, Biblia haisemi hiyo.
Haijasema hicho kitu.
Alafu siku ya tatu Qur'ani imefundisha siku ya kisimamo, siku ya malipo, siku ya kiyama.
Siku ya Kiyama.
Kwa hiyo Qur'ani ndio kitabu pekee kimetaja idadi ya siku kwa maana ya siku. Lugha nyingine Mwenyezi Mungu kuna maeneo kaitumia neno siku kulikopa ili kuturahisishia sisi kuelewa, lakini haina maana siku ya kuzama na kuchomoza kwa jua.
Sawa sawa. Kwa jua.
Sasa ukitaka kuangalia na kuamini kwamba Biblia bado iko nyuma sana kwa elimu kuliko Qur'ani, tutasoma Mwanzo 1:1.
Qur'ani. Sawa.
Na hii nataka nichukue Biblia niisome nisije nikaonekana nimetoa kichwani.
Waonyeshe kwanza waione kwenye kamera.
Hii ni Biblia hii.
Hiyo ni Biblia.
Hii ni Biblia takatifu hii. Unaweza kuizoom watu waione. Hii ni Biblia takatifu hii.
Ni Biblia takatifu. Sio akasema dokta bwana kaokota kitabu. Ni Biblia takatifu.
Hii hapa hii Biblia takatifu kabisa, na nakwenda kusoma na wewe chukua ya kwako hapo hapo nyumbani soma ili uone hiki ninachokisema ndicho au nimechomeka maneno.
Sawa sawa.
Naenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza na kuendelea. Hapo ndipo nataka nikaifundishe jamii kitu.
Sawa.
Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona ya kuwa nuru ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, akaita giza usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Pigia mstari maneno haya.
Sawa sawa.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza.
Ikawa
Pigia mstari maneno haya. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ili iwe jioni sharti kuwe nini?
kuwe na giza.
Giza linapatikanaje?
Maana yake jua kuzama.
Yes. Ikawa asubuhi siku ya kwanza. Ili iwe asubuhi sharti nini?
Jua lizame na
Asubuhi.
lichomoze jua.
Kwa hiyo ikiwa jioni jua lilizama, ikawa asubuhi jua lilichomoza. Maana yake jioni lilizama, asubuhi likachomoza, ikawa siku ya kwanza.
Ya pili.
Siku ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza.
Ya kwanza.
Maana yake siku ya kwanza ilipatikana kwa jua kuzama na kuchomoza. Si ndio maandiko yanavyosema?
Ndivyo wanavyosema.
Sasa twende mbele. Tunaenda aya ya 14. Nisikilizeni vizuri. 1 Mwanzo 14. Mungu akasema, na iwe anga katika anga la mbingu, ili ikatenge maji na mchana, ikatenge mchana na usiku, nayo ndiyo ikawe dalili, nayo ndiyo ikawe dalili, na maji ya mbinguni, ikawe dalili. Ngoja. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili, na maji na majira na siku na miaka, tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru.
Na
Sawa sawa. Ngoja turudi juu kidogo hapa. Twende aya 9, tutaelewa vizuri hapa tukianzia aya 9. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu yakakusanyike mahali pamoja, ili paonekane mahali pakavu. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na kusanyiko la maji akaita bahari.
baharini.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, miche na uoto wa mbegu, na miti ya matunda na uzao wa matunda kwa jinsi yake, ambavyo mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, miche, mbegu na kwa jinsi yake, na miti ya uzao wa matunda ambayo mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni njema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Ikawa
Mungu akasema, na iwe mianga miwili. Hapo aya 14. Na iwe mianga miwili katika anga la mbingu, ili ikatenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na miaka.
na
Sawa? Tena iwe ndivyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili, ule mkubwa uitwe mchana na ule mdogo uitwe usiku. Akafanya pia na nyota. Mungu akaziweka katika anga la mbingu, iwe juu ya mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Kwa hiyo mwanga wa usiku na mchana uliumbwa siku ya ngapi?
Siku ya nne.
Ambako jua na mwezi viliumbwa siku ya ngapi?
Siku ya kwanza.
Siku ya nne. Hapa inaonyesha siku ya nne ndio Mungu anaumba mwanga wa jua mchana na mwanga wa giza wa mwezi usiku.
Jua
Maana yake kwa mujibu wa Biblia, jua na mwezi viliumbwa siku ya nne. Wakati kabla ya siku ya nne, siku ya kwanza Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru. Siku ya kwanza hiyo hiyo ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Swali nakuja, ikiwa siku ya kwanza ilikuwa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza, alafu jua limeumbwa siku ya nne, hii siku ya kwanza mpaka tatu, hiyo jioni na asubuhi ilipatikanaje na jua halijaumbwa? Au bado sijaeleweka?
Umeeleweka.
Nimeeleweka? Kwa mujibu wa maandiko, jua na mwezi vinaumbwa siku ya ngapi?
Siku ya
Ya nne. Lakini siku ya kwanza mpaka ya tatu Mungu anaumba, inakuwa jioni, inakuwa asubuhi, siku ya kwanza.
kwanza.
Swali inakuja, iliwezekanaje kupata siku ya kwanza wakati wa jua linazama na kuchomoza siku ya kwanza kabla jua halijaumbwa? Kwa sababu jua liliumbwa siku ya nne.
Sasa hii siku ya kwanza, huu mwezi, yaani huu mwanga na giza vilipatikana vipi?
Na jua, wakati hakuna jua wala mwezi. Hapa ni kuonyesha Biblia imechemka. Yaani kama unataka kufundisha habari ya Biblia juu ya sayansi, kwa mujibu wa maandiko ya Biblia imeshindwa sayansi. Manake waandishi wa Biblia wameshindwa kumanage sayansi ya uumbaji wa kuumbwa kwa ulimwengu ndani ya Biblia. Ndiyo maana unaanza mwanga, inaanza siku ya usiku na mchana kabla kinacholeta usiku na mchana hakijaumbwa. Manake anazaliwa mtoto kabla ya mimba. Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo kwa maneno haya, unapozungumzia sayansi ndani ya Qur'ani, sayansi ndani ya Biblia, eti ilipita Qur'ani, ilianza kwanza Biblia kueleza sayansi, alafu ndio ikazungumza Qur'ani, haya maneno ya uongo. La kwanza hilo. La pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura 21 aya ya 14, kuanzia 12 mpaka ya 14. Mwenyezi Mungu katika aya takribani 5 anazungumzia namna mwanadamu anavyoumbwa kwenye tumbo la mama hatua kwa hatua. Yaani ndani ya aya ya 12 mpaka ya 14 Mwenyezi Mungu anazungumzia mbegu zinazofanya fertilization, mbegu inavyokutana na yai, mimba inavyojitunga kwenye uterus, kukua kwa mimba, hatua kwa hatua mpaka mtoto anazaliwa. Ipo katika sura ya 21 aya ya 12 mpaka ya 14, Qur'ani inaeleza. Biblia from Genesis to Revelation, ndani ya kitabu hiki huwezi kuona mahali popote Mungu anazungumzia mbegu ya uzazi inaingiaje kwenye tumbo la mama mpaka mimba inapatikana. Kama yupo msomi duniani wa Biblia, mimi nampa milioni 100.
Aje.
Hayupo na hatokei. Lakini Qur'ani ndiyo kitabu pekee kimeelezea kwamba mimba inapotunga,
Ndio.
siku gani anakuwa mtoto wa kiume au mtoto wa kike kwenye tumbo la mama. Hata wanasayansi hawajafundisha hilo, ni Qur'ani peke yake.
Ndio imefundisha hivyo.
Kwa hiyo wanasayansi wamekuja kujua baada ya kufundishwa kupitia Qur'ani.
Qur'ani.
Qur'ani katika surati Dahri, sura ya 76 aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema na ulimpitia mwanadamu yani na ulimpitia mwanadamu muda mrefu, mwanadamu hakuwa ni kitu chenye kujulikana. Hakika ya Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kwa mbegu mbili zilizochanganyika, ya kike na ya kiume. Qur'ani inafundisha katika surati Dahri, mwanadamu anaumbwa kwa mbegu mbili zilizochanganyika, ya kike na ya kiume. Kwa hiyo jinsia ya mtoto inapatikana siku ile ile wakati conception inafanyika, fertilization inafanyika, mimba inaungana pale pale wakati yai inachomeka kwenye mbegu ya kiume inachomeka kwenye yai la mama, pale pale ndio mtoto anajua anakuwa wa kike au wa kiume, kwa sababu baba ana mbegu za kiume na mbegu za kike, na mwanamke ana yai lake lina mbegu za kike tofauti.
Au
Mbegu ya kiume ikitunga kwenye mbegu ya kike, huyo mtoto wa kiume. Mbegu ya kike ikitunga kwenye yai kike, hiyo mtoto anakuwa wa kike. Qur'ani peke yake ndio imefundisha hiyo. Biblia hii hakuna mahala imeandika mimba inaingiaje. Kama yupo msomi wa Biblia anaweza kuthibitisha mimba inaingiaje, mimi nampa milioni 100.